Asante sana wanasimba ambao mmetuunga mkono hii leo. Shughuli yetu sasa inakwenda kuanza rasmi. Tayari mgeni rasmi na wageni wote waalikwa wameshawasili katika eneo la tukio, na hii maana yake ni kwamba sasa tunakwenda kuanza jambo letu. Lakini kabla ya kuanza, lazima tusalimiane kwa salamu yetu ya kisimba simba. Wana Simba, mmepooza, hamjachangamka. Wana Simba, twende moja ya mwisho. Wana Simba na hatari. Ndugu zangu wana Simba, tumekuja hapa Buza Kanisani, stendi ya mpya, kwa ajili ya kuja kufanya uzinduzi wa hamasa kuelekea siku yetu, siku ya Mtanzania, siku ya tamasha bora, tamasha kubwa kabisa barani Afrika, tamasha kongwe nchini Tanzania, tamasha la Simba Day. Lakini kwa heshima na taadhima, nipende kutambua wale wote ambao wamefika hapa hii leo, tukitambua kwa vyeo vyao pamoja na matawi yao. Mgeni wetu rasmi katika shughuli yetu hii ya leo ni mwenyekiti wa klabu ya Simba, Mheshimiwa Murtaza Mangungu.
Kwa jina matawi mpaka hapa na huku nyuma.
Mwenyekiti wanasema simama wakuone. Hiyo ndiyo kabali yao, na huyo ndiye mwenyekiti wa klabu ya Simba. Alikuwa Uturuki kwenye kambi ya timu, lakini baada ya kumweleza jambo hili akasema wacha nami nirudi mapema nije kujumuika na wanasimba. Amefika hii leo alfajiri na amewahi kwenye tukio kwa sababu anawapenda, anawajali na kuwaheshimu wanasimba. Lakini vile vile tunao viongozi wa Simba ngazi ya mkoa wakiongozwa na mwenyekiti wa Simba mkoa wa Dar es Salaam ndugu yetu Saidi Fella, jina maarufu Mkubwa Fella. Lakini vile vile mwenyekiti Saidi Fella ameongozana na viongozi wenzake ngazi ya mkoa, ambapo katibu ni Hassan Mohamed pamoja na Anna Margaret ambaye ni muhazini wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini vile vile hapa tupo katika wilaya ya Temeke na kuna wenyeji katika wilaya hii ya Temeke. Mwenyekiti wa matawi ya Simba wilaya ya Temeke tunaye hapa ndugu Fortunatus Mangwela.
Kwa hiyo tuko salama kwa sababu wenyeji wameshiriki katika shughuli yetu. Lakini vile vile yuko na katibu wake John Kabegi kutoka wilaya ya Kinondo, wilaya ya Kigamboni, wamewakilishwa na Idi Chumu. Popote ambapo kuna wanasimba, Mangungu atafika kwenda kuzungumza nao, kwa sababu yeye ndiyo kiongozi wetu na yeye ndiyo mkuu wetu. Kwa hiyo popote ambapo kuna tawi la Simba, kuna kundi la Simba, hatubagui, hatuchagui, tutafika popote pale kwenda kujumuika na wanasimba. Kuwe kuna mabonde, kuwe kuna milima, kuwe kuna madimbwi, tutafika ili mradi wanasimba wenzetu wapo hapo, lazima na sisi tukatia maguu kwenda kujumuika nao. Tarehe 6 mwezi wa 8 tuna jambo letu kubwa Benjamin Mkapa, jambo la Simba Day. Ndio tamasha kubwa nchini Tanzania, duniani. Umeongea vizuri. Ndio tamasha bora la mpira wa miguu duniani. Shikilia hapo hapo. Na ndio tamasha kongwe zaidi la mpira wa miguu. Uzuri wa tamasha ni watu kwenda kwa wingi uwanjani. Na sisi tumefika hapa kuwaalika wanabuza, wanatemeke, wanambagala na wana Dar es Salaam ambao wanatufuatilia hivi sasa na Watanzania kwa ujumla ambao wanafuatilia matangazo haya mubashara kupitia Azam TV. Tunawaalika tarehe 6 mwezi wa 8 twende tukaione Simba yetu. Kikosi kimeanza safari asubuhi ya leo kutoka Uturuki kurudi Tanzania kwa ajili ya tamasha la tarehe 6. Wamerudi, tuje tuwaone. Wenzetu wa Uturuki wamefaidi pakubwa kuiona Simba yetu. Yaani walikuwa wana enjoy mazoezini, walikuwa wanajaa kinoma wazungu, wanakwenda kuishangaa Simba yetu. Sasa umefika muda na sisi kwenda kuiona Simba yetu tarehe 6 ya mwezi wa 8. Kwa shilingi 5,000 unakwenda kumwona fundi Shema Lon Fondo. Mungu atupe nini tena wana Simba? Kwa shilingi 5,000 unakwenda kumwona Jose Luis Miquissone. Sasa niwaambie kitu kimoja. Tumemtangaza Miquissone Jumamosi iliyopita saa 7 kamili mchana. Yaani baada ya kumtangaza tu watu wakasusa kwenda kwenye tamasha lao. Vichwa vikaanza kuwauma, matumbo yanawatetemeka, pressure ikapanda. Wakasema niende kwenye tamasha nikafe hadharani, wacha nibaki nyumbani. Jose Luis Miquissone amerejea. Kuna balaa zito tarehe 6 mwezi wa 8, ndugu zangu ni wana Simba. Hapo bado sijamtaja mchezaji ambaye huwa wanamsajili kila mwaka alafu anabaki Simba Sports Club, Mwamba Clatous Chota Chama. Kila mwaka wanamsajili, wakimaliza kumsajili anaingia kambini. Kila mwaka anasajiliwa na wao, alafu anaendelea kuvaa jezi namba 17 ya Simba Sports Club. Yapo mambo mengi mazuri ya kuambia ndugu zangu wana Simba, lakini muda hautoshi.
Lakini niwaambie tu nyie mliosimama hapa, timu yenu anachezea Fabrice Ngoma.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine lali tupa kule.
Hao wengine
Lokoma TV hatuna pambamba.
hatuna bababa.